Ndugu yetu Bwana Waziri Omary Waziri. Bwana huyu alikuwa ni mwanaharakati sana katika dini yetu ya Uislamu. Alikuwa akifanya shughuli mbalimbali, mbali na shughuli yake ambayo alikuwa kaajiriwa kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kupitia imani yake na dini yake ya Uislamu alikuwa ni mwanaharakati mkubwa kabisa. Binafsi nimepata kumfahamu bwana huyu ni muda mrefu, lakini tulikuwa tukikutana naye katika shughuli mbalimbali za dini na tukiwa tukaonana na tunafanya majukumu mbalimbali ya dini. Lakini hasa kubwa zaidi, aliweza kufungua madrasa katika mji wake pale alipokuwa akiishi. Eneo lilikuwa likitambulika Ulamba Kanyenye, barabara ya kuelekea Ulyankulu. Bwana huyu alifungua madrasa pale akilea watoto wa aina zote, mayatima na watoto wengine ambao wapo pale walikuwa wakisoma, si chini ya watoto 100 walikuwa pale wakisoma kwake, na akiwahudumia kwa kila namna. Maana yake huduma zote zinazohitajika kwa mtoto kupitia madrasa, yeye alikuwa akijitolea bwana huyu, Bwana Waziri Omary Waziri. Kiukweli tumempoteza mtu mkubwa kabisa na tuna pengo kubwa, na bila kuficha bwana huyu pengo lake sidhani kama litazibika, ila tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia uwezo wake na baraka zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa mbadala atakayeweza kufanya shughuli kubwa kama alivyokuwa akifanya yeye na zaidi ya yeye. Lakini tumepoteza mtu mkubwa kabisa katika jumuiya yetu ya ISWAT Istiqama Sunni wal Jamaa. Tuchukue mafundisho kwa shughuli na kazi alizokuwa akizifanya bwana huyu hasa katika dini yake, kupitia mafundisho na maelekezo ya mwanachuoni mkubwa sana wa mashairi ambaye anasema, la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti yabniha fa in banaha bikhairi taba maskanuhu wa in banaha bisharri khaba baniha. Malengo ya maneno haya ya mwanachuoni huyu wa kishairi, anasema kwamba hakuna nyumba kwa mwanadamu atakayeenda kuishi baada ya kufa kwake, isipokuwa nyumba atakayoenda kuishi ni ile ambayo ameitengeneza kabla ya kufa kwake. Sharti linakuja, akiwa amejenga kwa kheri, basi atakuwa nyumba yake ile imepata kuwa nzuri kabisa, lakini akiijenga kwa shari, basi jue amekula hasara mjenzi huyo. Nini maana ya mafundisho haya? Bwana huyu, Bwana Waziri Omary Waziri, alijitahidi sana kuwekeza katika dini yake, kajitahidi sana kutoa sadaka tunjalia katika dini yake, amejitahidi sana hata hiyo madrasa yake pembeni ya nyumba yake alitoa kiwanja maalumu special kwa ajili ya kujenga jengo la madrasa. Kwa hiyo yeye alianza kuijenga nyumba yake ya kuishi baada ya kufa kwake akiwa duniani. Usia wangu na ukumbusho wangu kwa Waislamu na sisi wote tuliobaki wananchi katika Tanzania yetu ni tuishi, tujiandae na mambo ambayo yatakayotusaidia baada ya kufa kwetu. Tujitahidi sana kujitolea katika jamii na dini kwa ujumla ili tuweze kupata radhi za duniani na akhira baada ya kufa kwetu.
Hapa tulipo tumekuja wasafiri. Duniani tunapita. Kwa hiyo na kama tunapita, inahitaji maandalizi ya safari. Tusijisahau tukaifuata dunia tukasahau kama kuna mwisho. Kwa maandalizi ni muhimu sana.
Tuko kwenye kuendeleza kumfanyia tanzia ndugu yetu ambaye na ameondoka katika dunia hii, ametutangulia na sisi bado tuko hai, lakini mwenzetu aliyoyafanya ndio muhimu, tunaendelea nao na kuyaona, na sisi tunaendelea kuhamasishana tujitahidi kupita njia aliyopita njia ya mwenzetu, kuweza kutenda mambo mema duniani ambayo yanaweza akakusababisha kukumbukwa leo na kesho kama wanavyoweza kukumbukwa wengine. Maisha haya ni simulizi. Kwa hiyo simulizi kila mtu anaitengeneza. Kwa hiyo mwenzetu tunamshukuru katengeneza simulizi bora ambayo sisi leo tunaikumbuka na wengine kesho pia wataweza kuikumbuka. Lakini sasa tunawasa na wengine pia wapite njia aliyopita ndugu yetu Bwana Omar katika dunia hii.
Miongoni mwa sadakatun jaria ni kuacha kizazi kilichokuwa chema ama kufanya muendelezo wa dini ya kalimati ya tauhidi ya la ilaha illallah, kuacha kitu kilichokuwa chenye maana ambacho inakuwa kila mtu anapokitazama na anapokiona anakumbuka, mtu anaacha athari.